Na viongozi wa kisiasa kaunti ya Kakamega wameuliza kundi lililoteuliwa kufanya mazungumzo ya kukamilisha mzozo wa kisiasa kufanya hivyo haraka iwezekanavyo ili taifa irejelee hali yake ya kawaida. Nampisha mwanahabari wetu wa kaunti ya Kakamega Dan Ndunde na Bwayo na uketo wa taarifa hiyo.
Akizungumza eneo bunge lake la Mumias Mashariki kwenye hafla ya kupeana hundi za basari, Peter K. Salasya anataka suala la marekebisho ya tume huru ya uchaguzi na masuala mengine yaliyoorodheshwa na mrengo wa Azimio kushughulikiwa kuleta utulivu nchini.
Mimi my interest, tumejaribu maandamano yameshindikana, and we cannot be trying the same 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 thing kila wakati na ifail ifike mahali fail. Sasa mimi nasema hivi kwa sababu wametoa ile maneno ya IEBC, the reforms ambazo mimi nilisema my interest is kuona kwamba tuko na system ya election ambayo iko very clear. Wakati kura inapigwa pale chini, hiyo kura ule mtu ambaye anapiga kura.
Ni usemi ulioungwa mkono na mwenyekiti wa chama cha ODM eneo bunge la Lurambi Joseph Oyolo, huku mwakilishi wa kina mama katika chama hicho Susan Omondi akielezea kutofurahishwa na jinsi wana Kenya Kwanza wanachukulia mazungumzo hayo.
Kama Ruto anakaa anataka yeye akuwe controlled na watu kama Gachagua, Raila anaongea huku, wanajifanya anaongea na Raila upande hii na Gachagua anavuta miguu ya Raila nyuma. Sisi hatutakubali hii. Kama hiyo ndio njama yao, sisi bado tutarudi kwa streets na maandamano itaendelea, kwa sababu hata pia sisi tumechoka. Wamezungusha baba sana.
Sisi wanaazimio na wana Kenya Kwanza, huenda ikawa ya kwamba zile kama finance bill nini, kwa sababu hiyo iko kati ya sisi kama wanaazimio tunataka vitu kama hizo finance bill ziweze kuwekwa kando ili maisha ya wananchi iweze kwenda chini. Hiyo ndio mambo ambayo inawatisha. Na pia sisi tumeongea na wakubwa wetu wale ambao wataenda kukaa kwenye hiyo meza, ya kwamba wakikaa pale sio tu mambo ya kugawanyana mamlaka, waweze kuzingatia ile mambo imekuwa ikifanya wananchi wakikufa barabarani wakipigania, ili hata wale wenye wamekufa penye wako waweze kufurahia.
Naye mbunge wa Shinyalu aliye kwenye mrengo wa Kenya Kwanza Fred Ikana akikubaliana na suala la gharama ya maisha kuwa ni ya juu ambalo lastahili kuangaliwa kwa kina.
Kumekuwa na changamoto katika nchi hii yetu ya Kenya kulingana na masuala tofauti tofauti. Kwanza, changamoto ya kwanza ambayo tunaikabili katika nchi yetu ya Kenya ni changamoto ya uchumi. Serikali iko na jitihada ya kuhakikisha gharama ya maisha ambayo inasonga hawa mama wetu, tunataka changamoto ya maisha ipungue, na hawa hawana makosa wakati wanasema tupunguze gharama.
Ikana akiongea baada ya kupeana basi katika shule ya upili ya Lugala amesema kuwa tayari Rais William Ruto ameanzisha mpango wa kupunguza gharama ya maisha kwa kutoa mbolea ya bei ya chini kuwezesha wakulima kuwa na chakula cha kutosha, akitaka Wakenya kuwa watulivu kwani mambo yatakuwa vema.
Sisi ambao tuko katika mrengo wa serikali tumekaa chini na rais wetu, na rais ametuonyesha ile plan ambayo ako nayo ya kuhakikisha gharama maisha inashuka. Plan ya kwanza ya rais ni kuhakikisha bei ya mbolea inashuka ili hali ya uzalishaji na gharama ya uzalishaji wa mimea na mifugo ipungue. Na tayari mbolea imekuwa launched, tayari tuko na mbolea shilingi 2,500. Rais wetu William Ruto tayari ametimiza ahadi hiyo.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.